Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli ambaye ni mkuu wa utumishi katika Jeshi la Tanzania ametoa wito kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutanguliza majadiliano katika kutatua matatizo yao ya ukosefu wa amani. Meja Jenerali Simuli ametoa wito huo alipoongoza ujumbe wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika ziara yao nchini DRC ili kujionea shughuli za mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO, ambamo kwa nyakati tofauti walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wamekuwa wakihudumu katika vikosi mbalimbali kikiwemo cha kujibu mashambulizi FIB. Kwanza alihudhuria hafla ya kuwavisha nishani za Umoja wa Mataifa askari wa Tanzania wanaolinda amani nchini DRC. Kisha wito wake kwa raia wa DRC.
Mimi ujumbe ambao ningeweza kuwapa Wakongomani kama ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, Waafrika wenzangu ni kwamba matatizo yakijitokeza, basi wakae mezani kwa pamoja na kuyazungumza kwa pamoja na kupata kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji amani. Mkitulia mtakwenda mbele sana. Na nchi ya Kongo nina imani wananchi wakikaa vizuri, wakiacha monkari, yani wakiacha hasira, wakakaa mezani na kuzungumza, matatizo yatakwisha.
Na je, Meja Jenerali Paul Simuli ana ujumbe gani kwa walinda amani?
Walinda amani na waomba waelekee kwenye ile mandeti ambayo wamekuja kuitekeleza hapa kwa wenzetu, sababu jambo lao kubwa ni kuwalinda wananchi ambao wanapata madhara.